Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama kengele ili twende sambamba kabisa. Mimi naamini uwezo kumtaja Banana Zorro pasipo kumtaja Maunda Zorro, na ni mwimbaji nguli wa muziki ya bendi, na kama unavyojua kwa wale ambao washafikia miaka tuseme miaka labda miaka 7 8 iliyopita, nikimtaja Maunda Zorro atakuwa anamfahamu zaidi. Tuachana na watoto wa Kikwete hawa wa mwaka 2000 na nini, hao itakuwa ni ngumu kwa sababu muziki ya bendi ilikuwepo ndio inakaribia kuishaisha, lakini kwa miaka 17 hivi ilikuwa bado ipo moto. Na Banana Zorro kama unavyomjua siku zote ni mwimbaji wa muziki ya live bendi na bendi nyingi ambazo amefanya. Na mimi nakumbuka kuna bendi moja ilikuwa inafanyikaga sana Mikocheni kipindi cha miaka 5 nyuma, na Banana Zorro ndo alikuwa ni kiongozi wa hiyo bendi. Sikumbuki jina lake vizuri, lakini ni mwimbaji mzuri sana wa live band. Sasa leo au kuamkia leo tumepokea taarifa ambayo inamhusisha ndugu yake Maunda Zorro kufariki dunia, na kitu ambacho kimepelekea yeye kufariki dunia ni kile ambacho kinasadikika kuwa ni aligongana na gari aina ya lori. Na ukiangalia hii ajali vizuri hata wewe mwenyewe lazima ushtuke na kusema kwamba kwa mtu wa kawaida kutoka kwenye hii ajali ni ngumu sana. Na moja ya online TV nimeona hapa imempigia simu na kumuuliza Banana Zorro kuhusiana na hiki kitu ambacho kina trend mtandaoni kuhusiana na ndugu yake ambaye amefariki dunia, na yeye binafsi anasema amepigiwa simu aende hospitali awai, lakini anachojua yeye ni kwamba amepata ajali na sio amefariki dunia. Sasa utagua kwamba kuna kautata kidogo, lakini hizi taarifa zinasambazwa na ndugu wa karibu ambao wao washafika hospitali, na kiukweli inasikitisha kwa wale ambao ni mashabiki wa Maunda Zorro au mashabiki wa Banana Zorro, basi poleni sana kwa sababu mmepokea msiba mzito sana kwa mwimbaji ambaye mlikuwa mnamtegemea, kwa mwimbaji ambaye mlikuwa mnamsupport. Nimepitia kwenye Instagram account yake na nimeona ni mwimbaji ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, anafikisha likes 2000, comment 500 hadi 1000. Ni mwimbaji ambaye mimi sikutegemea. Unajua kwa waimbaji wa bendi kwa miaka sasa hivi ni ngumu sana watu kuwafuatilia kwa sababu unajua sasa hivi dunia imechange na nini. So nini comment yako kuhusiana na msiba ambao umetukuta? Basi dondosha comment yako hapo, andika rest in peace.